Hiya alasbab allati taj'aluna nakdhib, ni sababu zipi sasa zinazotupelekea siye tusemeseme uongo? Wa ba'da alfahs yabdu anna alasbab arba'a, na baada ya kufanya uchunguzi na baada ya kumpima mgonjwa, manake haya ni maradhi daun udal, ni maradhi makubwa tena yaliyoenea katika jamii zetu sana. Kwa hiyo lazima kwanza tumpime mgonjwa, tujue nini tatizo lake, tujue nini athari yake. Basi tunasema kwamba sababu za mtu kusema uongo ni nne. Zihifadhi Muislamu, umwombe Mwenyezi Mungu akuepushe na sababu hizo. Awalan, alkhuruju min ma'zaq, ni mtu kutoka kwenye matatizo, kujikwamua kutokana na matatizo. Kashafanya jambo, sasa anataka kujikwamua na tatizo lile, hana njia isipokuwa aseme uongo. Sababu ya kwanza hiyo, alkhuruju min ma'zaq. Wa kullu nnas, na watu wote yaqa'u fi hadha sabab, wanaingia kwenye sababu hii, illa man rahima Allah, isipokuwa yule aliyerehemewa na Mwenyezi Mungu. Maanake una shida na tatizo, sasa unatakiwa useme ukweli, hata kama jambo lile litakudhuru wewe mwenyewe, unashindwa kwa sababu unatafuta manfadh, upenyo wa namna gani wa kumalizana na tatizo lile. Inakulazimu sasa hapo wewe kusema uongo. Lakini hapa kuna kisa kilitokea wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ambacho kinamhusu Ka'b ibn Malik. Ka'b ibn Malik ni sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa ni mshauri wa Mtume, ni mshairi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika vita vya Tabuk, kharaja ma'a nabii sallallahu alayhi wasallama 30,000 min as-sahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka katika vita hivi kwenda kwenye jihadi na masahaba 30,000. Wa kanat hadhihi alghazwa fi shahri Aghustos, vita hivi vilipiganwa katika mwezi wa Agosti, mwezi wa nane. Na katika mwezi wa nane kana alharru shadidan, joto lilikuwa ni kali sana kama inavyoeleweka katika nchi za Kiarabu katika miezi hiyo. Wa kanat almasafatu ba'idatan, huko wanapokwenda masafa yake ni marefu mno, makubwa mno. Fabada almunafiqun ya'tadhirun wa yatakhallafun, hapo wanafiq wakaanza kuleta udhuru, unajua siye hivi, unajua siye hivi. Wayatakhallafun, wakawa hawakwenda katika jihadi. Katika watu ambao hawakwenda katika jihadi hii ni huyu sahaba, lakini yeye hakwenda kwa sababu alikuwa hataki kwenda, lakini ilimjia kwamba nitakwenda, nitawapata, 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 mpaka ule msafara ukampita yeye, na akasikitika sana kutokana na hilo. Aliporudi Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa katika Masjidun Nabawi, wale wanafiki wakaingia katika msikiti ule, kila mmoja anatoa udhuru wake, nyumbani kulikuwa hakuna hivi, na mimi hivi, na mimi nilikuwa hivi. Basi Mtume akawa anakubali udhuru ule, kisha anawaombea dua, anawaombea maghfira, Mwenyezi Mungu asamehe, ya Allah asamehe, ya Allah asamehe, ya Allah asamehe. Kaabu ibn Malik na yeye akaingia katika safu ya wale walioenda kutoa udhuru. Yeye hana udhuru aslan, hana sababu yoyote. Hawa nao walikuwa hawana sababu, lakini wakazusha sababu pale ili tena Mtume asije akawaadhibu au akawaona wao hivi na vile. Alipofika Kaab ibn Malik akamwambia, ya Kaab, na wewe vipi, mbona umetakhalafu kuja, hukuwa pamoja na sie? Akamwambia, wallahi Mtume, sikuwa na sababu yoyote, sina udhuru wowote, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Akamwambia Kaab, umesema ukweli. Kaab, umesema ukweli. Na jambo hili lilimfanya Kaab afanyiwe kama muqataa kwa muda wa siku 40.
Manake mtu hasemeshwi, hafanywi lolote mpaka ije hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hawa walikuwa ni watatu katika masahaba, lakini Kaabu alikubali hali ile, lakini hakusema uongo. Ndio ikaja aya ile kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu amekubali toba yao na wakapandishwa daraja, na aya hiyo tunaisoma mpaka kesho katika Qur'an. Kwa hivyo ukweli ni mchungu. Inna alladhi ja'ala alhaqiqata alqama, hakika yule ambaye ameufanya au ameumba ukweli alqaman, kuwa ni kitu kichungu. Lam yada li ahli alhaqiqati jila, hakuacha pamoja na uchungu huo kwa watu katika vizazi. Watu wa kweli wapo mpaka kiyama kitasimama, watu wa kweli wapo. Washirikina au wanafiki walipotoka, unaona bwana, ungesema hivi kama wenzako walivyofanya, wamesamehewa, kisha akawaombea msamaha, na wewe ungefanya kama hivyo. Kaabu ibn Malik mpaka yakamjia mawazo, kwa nini na mimi nisingesema japo uongo huu? Lakini hapana, alibaki katika mstari wake, kwa sababu siku zote uongo unapelekea ufisadi na unapelekea matatizo na hauna kheri. Thanian, sababu ya pili ya sisi binadamu kusema uongo, lijalbil manfaa, ni mtu kujiletea manufaa. Ni mtu kujiletea manufaa, anasema uongo ili kujiletea manufaa. Wa hadha au wa huwa aswau wa ashaddu inda Allah, na hii ni mbaya zaidi na adhabu yake ni kali zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fatafaluhu lilhusuli ala almanfaa, unafanya hivi kwa sababu ya kupata manufaa. Ala almal, kwa ajili ya kupata mali. Ala makanatin fil mujtama, kupata cheo katika jamii. Wa hadha sababun yuaddi ila nifaq, na sababu hii inapelekea ewe Muislamu jihadhari kuingia katika unafiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe hutatosheka na kusema uongo tu ili kupata manufaa haya, lakini itakupelekea antastabiha hurumat, sasa kuingia katika hurumati za watu, maana yake kuwaharibia watu wengine mambo yao ili wewe upate manufaa. Matatizo watu yanawapata mengi kwa sababu ya watu wanasema uongo ili pengine apate manufaa fulani. Hii sababu inapelekea unafiki. Thalithan, sababu ya tatu, ewe mtukufu Muislam, wa huwa sababun khatir, nayo ni sababu ya hatari sana, liidhai lakharin, kupelekea mtu kumuudhi mwingine. Allah Allah, yakdhibu liidhai lakharin, anasema uongo ili mwingine apate madhara. Liidhai lakharin. Takrahu insanan, unamchukia binadamu fulani, fatakdhibu hatta tuqiahu fil warta, basi inakupelekea kusema uongo mpaka yule mtu aingie kwenye mashakili. Takrahu fulanatan, unamchukia mwanamke fulani, fatakhudhu fi irdiha kadhiban, basi unaingia katika kupekua pekua na kumsemea uongo katika irdhi yake, heshima yake, yule hivi yule hivi yule hivi. Kwa sababu gani? Kwa sababu apate maudhi. Sababun yudammiru albashariya, sababu hii inaangamiza vizazi, inaangamiza binadamu. Sababun yudhhiru shaitanu maharatihi alkulliya, hapa ndiyo sheitani anapocheza kweli kweli.
Kama yupo kwenye mpira, yeye ndiyo namba 9, manake yeye ndiyo mfungaji hasa. Anaonyesha ule utaalamu wake katika kupotosha watu katika swala hili, anaonyesha vile vipawa vyake. Fi khalqi alqasas, basi anakuletea visa, wariwayati, na riwaya hizi, waliftiraati, na uzushi uzushi, walauham, anakutengenezea picha na sura akakupambia vizuri. Bwana, ukisema kwa namna hii utaaminika na itakuwa ni sawa sawa, hakuna mtu ambaye hataamini suala hili. Watukufu Islam, tukumbukeni kama kuna kufa, tukumbukeni kama kesho akhira kuna hisabu. Tena hisabu yenyewe kila neno utakalolitamka, saghiran au kabiran, dogo mpaka kubwa, yote yamehifadhiwa. Una huku atid, unao malaika wawili wale Allah, wanaandika kila unachokisema. Basi tumwogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuzuieni ndimi zetu na kusema ambayo hayana faida. Hata ikiwa katika kufanya hivyo wewe utapata hili na lile, hayo ni mambo ya kidunia, yanaishia hapa hapa. Ndiyo kule kwenye dua tuloisema, anasemaje Nabiyullahi Daud? Anasema vipi? Wa a'udhu bika min malin yakunu wabalan alayya wa yatamatta'u bihi ghairi. Hata ukapata mali, ukapata manufaa, ukapata yote hayo utayacha hapa hapa shekhe. Huendi na kitu isipokuwa amali yako shekhe. Hemu ionee huruma nafsi yako shekhe. Kuwa mustaqim, tubia kuanzia leo, sema ya Rab, nimefanya makosa ya Rab, nitakabali ya Rab. Istalih maa Allah, fanya sulhu na Mwenyezi Mungu. Kabla ya kufanya sulhu na binadamu, fanya sulhu na Mwenyezi Mungu. Hii sababu ya nne, yakdhibu lilkadhibi, yakdhibu lilkadhib, anasema uongo kwa sababu ya uongo. Hasemi uongo kwa jambo jingine lolote isipokuwa anasema kwa ajili ya ule ule uongo wenyewe. Pengine wengine hawajafahamu. Naam, kuna watu wana sifa ya kwamba ule uongo ulivyokuwa tayari ushakuwa mtamu katika vinywa vyao, yataladhadhuna bilkadhib, manake wakisema ule uongo basi nakwambia kilitokea hivi, ikawa hivi, na mimi nikafanya hivi, ikawa hivi, na kwa mazungumzo marefu. Anataladhadh, anapata ladha katika kusema kwake uongo. Hii ndiyo sababu ya nne. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema kwamba inatosheleza kwa mtu kuwa muongo kuhadithia kila anachokisikia. Kila jambo ukilisikia wewe unalizungumza tena ukalitia chumvi na hivi na vile, inatosha kuwa wewe ni mwongo. Hii ndiyo sababu ya nne.